Behold, the kingdom of God is with men.
Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu tukiwa tunaangalia mambo haya, na nataka ufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 31 ule mstari wa 24. Ule mstari wa 24 maandiko yanasema, Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa, wala hukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu, basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini nataka kusikiza neno hili. Maandiko yanasema, lakini Mungu wa nani? Wa baba yako, usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Maandiko haya si maandiko mageni, tumeyasoma mara kadhaa na unayafahamu kabisa. Habari hizi ni habari za Yakobo alipoenda kwa Labani baada ya kumtumikia miaka 14. Labani akiwa anageuza mishahara yake, Mungu akamtokea Yakobo, alafu akamwambia urudi katika nchi ile ya baba yako. Na ukikumbuka maandiko yanaeleza vizuri, wa kabla hajaenda kwa Labani alilala mahali fulani palipoitwa Luzu, na hapo mahali akaona mbingu zimefunguka na malaika wakishuka na kupanda, na alipoangalia akaona Bwana amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Na alipoamka asubuhi, kumbe ni ndoto. Na alipoamka akasema, mahali hapa sikujua kwamba ni lango la mbinguni. Akafanya jambo la kupaka mafuta kwenye jiwe, akalisimamisha likawa kama nguzo. Na hiyo ilikuwa ni madhabahu ya kwanza ambayo mzee Yakobo alianza kuijenga. Na Mungu kwa kuwa alikumbuka agano au patano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo, alimtokea. Lakini ona jinsi ambavyo agano lilivyo na nguvu. Mtu aliye na baba wa kiroho aliyefanya agano anakuwa salama wakati wote, kwa sababu kwa vyovyote Mungu wa baba yake huwa hana tabia ya kumwacha mtu yeyote popote alipo. Yeye huwa ni Mungu anayekumbuka vizazi. Yakobo, Mungu wa baba yake akamkumbuka na akamwambia urudi katika nchi ile. Na zaidi sana Mungu akiwa anakumbuka nini? Anakumbuka ahadi ambayo Yakobo alimpa Mungu wakati ule alipokuwa anaelekea katika nchi ya Labani kwa mjomba wake. Alimwambia, utakaponipeleka huku kwa amani, ukanilisha, alafu ukanivika, ukanirudisha katika nchi ya baba yangu kwa amani, nitakutolea fungu la 10 katika mapato yangu yote. Na Mungu akamfanikisha sawasawa na neno lake. Yakobo akawa amesahau na akadhani kwamba Mungu amesahau, Mungu akamkumbuka. Na wakati ulipofika ambao malaika alijitokeza kwake kwa njia ya ndoto tena, akamwambia rudi katika nchi ile. Yakobo kwa kuelewa kwamba Labani alikuwa na mpango mbaya, aliamua kuondoka kwa Labani bila kuaga. Lakini lazima uelewe jambo moja hapa. Mungu aliona sababu ya kuongea na Yakobo na akaamua kumtoa katika mikono ya Labani. Na Labani alipowaza mambo mabaya kwa Yakobo, Mungu yule yule akamtuma malaika. Labani alipopewa habari hizi kwa njia ya ndoto hakupuuza. Jambo ambalo ninaliona liko tofauti sana kati ya sisi watu wa kizazi hiki na watu wa kizazi cha zamani ni kwamba watu wa kizazi hiki wana tabia ya kudharau sana ndoto.
Ila watu wa zamani walihesabu au waliheshimu ndoto kwa sababu waliheshimu kwa kuelewa kwamba ulimwengu wa ndoto na ulimwengu unaoonekana, falme zote hizi mbili, au ulimwengu wa mwili na wa roho, vyote vinaishi. Lakini pia walielewa kwamba Mungu anazungumzaga na watu kwenye ndoto. Na ndio maana Labani alipoamka hakufanya alichokuwa amekusudia. Kwa nini? Kwa sababu alijua yule aliyeongea naye kwenye ndoto haikuwa ndoto tu kama kitu cha kudharauliwa, ilikuwa ni kitu halisi. Wanataka uelewe wazi kwamba ndoto ni maisha halisi, ingawa mara nyingi tuna tabia ya kudharau. Haleluya. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu kuna aina ya ndoto walizoota walizidharau. Lakini kuna watu ambao wamefanikiwa sana kwenye ndoto walizoota au kupitia ndoto walizoota. Tuliona habari za Sulemani. Leo Sulemani ni kiongozi miongoni mwa viongozi wakuu wanaotajwa kwa majina makubwa duniani. Lakini elewa kwamba ukuu wa Sulemani haukutokana na nafasi ya ufalme. Ukuu wa Sulemani ulitokana na nafasi ya Mungu kujifunua kwake. Na alipotaka mambo ya hekima, Mungu akampa hekima, fahari, utajiri, ulinzi na mambo mengine. Maandiko yanaeleza vizuri, wafalme walitoka katika nchi zote duniani kwenda kusikiliza hekima za Sulemani. Lakini kumbuka kwamba Mungu hakuongea na Sulemani kwa ulimwengu huu unaonekana, bali aliongea naye katika ulimwengu wa ndoto. Ndoto nyingi unazozibeba au unazoziota zimebeba hatima yako. Wengi tunaota ndoto, lakini tuna tabia ya kuzidharau. Tuna tabia ya kuzipuuza. Huwa tunaona ndoto si kitu cha kushikamana nacho. Asikudanganye mtu, ndoto ni ulimwengu unaoishi. Ndoto unazoziota zimebeba taarifa za mambo yajayo, iwe ni mbaya au ni njema. Na nimedumu kusema, wakati wote unapoota ndoto mbaya, jifunze kuwa na tabia ya kushughulikia hiyo ndoto kabla haijaanza kuleta matokeo. Kuna watu wanaota ndoto wanatembea bila viatu, na wanapoamka asubuhi wanaona ni kitu cha kawaida. Wengine wanatembea bila viatu alafu wanakanyaga kwenye matope au wanakanyaga vinyesi. Ndoto kama hiyo, ingawa ni chafu au ni mbaya, unaweza ukaichukia, na inawezekana wakati mwingine ukakosa namna ya kuishughulikia. Lakini nataka nikwambie, ikiwa umeota ndoto yote mbaya na ukaona moyoni unashuhudiwa kwamba ndoto hii si njema, hata kama hujui tafsiri yake, jifunze kuwa na muda wa kuishughulikia. Kuna mambo makuu mawili ambayo nataka nikushirikishe leo. Unapoota ndoto ambayo haileti furaha wakati wowote, kwa mfano, unaweza ukaota ndoto unakimbizwa na watu, au unakimbizwa na wanyama, au unadumbukia shimoni, au kuna mtu amekuchoma na kitu chenye ncha kali, au kuna mtu anakunyoa nywele, au kuna mtu anakupiga ngumi. Ndoto yoyote inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu cha uharibifu. Kuna watu wanaota ndoto wako kwenye jeneza, wengine wanaota ndoto wako kwenye makaburi, wengine wanaota ndoto wanazungumza na watu waliokufa. Ndoto za namna hiyo zina impact ambayo ni negative. Unapoona ndoto yoyote ina ashirio ambalo si zuri, kuna mambo mawili makuu ya kufanya. Jambo la kwanza, wakati unapoamka unapaswa kuwa na muda wa kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu imekupendeza mimi kuota ndoto hii. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, una jambo la kumfanyia Mungu, la kumwomba Mungu rehema. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo fulani tunalazimika kuyapitia kwenye maisha yetu, au Mungu anaruhusu tuote ndoto kwa sababu ya aina ya mambo fulani tunayoyafanya kwa namna ya mfumo wa maisha. Na jambo linapoonekana halijampendeza Mungu, au adui ameamua kufanya tu vita na wewe, kuna wakati huwezi kuwa na nguvu ya kushindana na mojawapo ya vita inayokuja mbele yako. Lakini rehema itamfanya Mungu kupata nafasi ya kukusaidia kuingilia kati kwenye vita yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya vita ambayo adui anaweza akaileta, wakati inapofika kwako ukawa huna silaha ya kushindana naye. Lakini unapoomba rehema mbele za Mungu, unampa Mungu nafasi ya kupigana vita.
Yeye ni Bwana wa vita, atakusaidia kujua aina ya vita gani inayokuja mbele yako na aina gani ya silaha inayopaswa kutumika. Yeye atainuka kupigana kwenye hiyo vita, wewe utakuwa umekaa pembeni, atakupa ushindi mikononi mwako. Kuna wakati hupaswi kukemea. Mara nyingine tunadhani kwamba kila vita inayokuja ni vita ya kukemea. Kuna vita nyingine sio ya kukemea. Kuna vita ambayo Mungu anaruhusu ije ili yeye ashughulike mwenyewe, akuonyeshe namna gani alivyokubali kutembea na wewe katika maisha yako. Vita unayopigana mara nyingi Mungu anairuhusu ije ili ajitwalie utukufu. Na mara nyingi kabla vita haijatokea, Mungu hupenda kutujulisha kabla haijawa dhahiri katika macho ya nyama. Ukiwa umelala, atakuonyesha ndoto ya watu wanakufunga kamba. Wengine kwenye mnaota ndoto mnafungwa kamba, aidha kwenye mikono au kwenye miguu. Wengine mnaweza mkaota ndoto, mnaota ndoto mko kwenye msitu. Huo msitu ni msitu mzito na hakuna mtu, uko peke yako kwenye huo msitu. Tafsiri yake ipo. Maana yake ni kwamba adui amekusudia kukuletea hali ya kutengwa na watu, na maisha yako yatakuwa maisha ya kutokuwa na nini? Na connection. Wengine mnaota ndoto mko kwenye jangwa au kwenye nyika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kitendo cha wewe kuishi kwa siku zinazokuja, maisha yako yatakuwa kwenye hali ya nini? Ya kupitia kwenye hali ya kupoteza, ya kuharibikiwa, ya kukosa kila kitu. Wengine mnaota ndoto mnapaa. Unapoota ndoto unapaa, maana yake ni hivi: adui ni wengi ulionao na wana nguvu kuliko wewe, lakini kitendo cha wewe kujiconnect kwa Mungu, Mungu anakuletea msaada. Unapoona unapaa, tafsiri yake ni kwamba Mungu amefanyika kuwa msaada wako katika vita yako, maana adui zako ni wengi kuliko uwezo ulionao. Sasa unapoota ndoto ya namna hiyo, hupaswi kuichukulia kawaida. Ya namna hiyo unapaswa kuwa na muda wa kumshukuru Mungu na kumsihi Mungu aendelee kuwa msaada wako siku zote. Lakini kikubwa cha kuzingatia ni kwamba siku zote elewa hivi, Mungu anapoinuka kukupigania, anataka uelewe kwamba kule kupiganiwa kwako ili kuendelee kuwepo, unahitaji kuwa na mahusiano ya kudumu, mahusiano yaliyo thabiti. Usiishi maisha tu kama wanavyoishi watu wengine. Mara nyingi lazima uelewe kwamba Mungu hupenda watu wote wanaoitwa kwa jina lake waishi maisha ya kumtegemea. Na kuishi kwa kumtegemea maana yake ni nini? Uhusiano wako na Mungu lazima uwe na namna ya kuonyesha kuwa thabiti. Usiwe Mkristo mwenye mazoea ya kutembea tembea, kwa maana ya kutafuta tafuta msaada. Uwe Mkristo ambaye ndani yako kwanza kuna ushahidi kwamba Mungu ni Mungu wako. Na si tu kwamba ni Mungu wako, bali amefanyika kuwa baba yako. Najua unielewi ninachongea. Kuna tofauti kati ya watu walio watu wa Mungu na watu walio wana wa Mungu. Mungu akiwa baba yako, una haki ya kutetewa kama mboni ya jicho. Ukiwa mtu wa Mungu, kuna namna ambavyo Mungu anaweza kupigana vita yako, lakini si kama baba awezavyo kupigana kwa ajili ya ulinzi au haki ya mwanaye. Maadui tulionao ni wengi, iwe unataka au utaki, iwe unawajua au wajui, wanatafuta usiku na mchana jinsi ambavyo wanaona kuna nuru kwenye maisha yako ili waizimishe hiyo nuru. Haleluya. Lakini inawezekana ukaniuliza swali kwamba nitafanyaje ili kujiepusha na ndoto mbaya. Jambo la kwanza, lazima uwe makini na vitu unavyopenda kuviona, kuvifanya na kuvisikia. Kwa mfano, kuna watu wenye tabia kabla hajalala lazima aone movie. Okay, niseme movie zote kwa kawaida zina roho. Kuna spirit ambayo imo ndani ya movie zote.
Zile spirit huwa zina tabia ya kumonitor zile movies ili zipate wapenzi, na zinapopata wapenzi kwa namna moja au nyingine kunakuwa na mahusiano kati ya movie na ile roho iliyomo ndani ya movie na mtu anayeangalia hiyo movie. Kwa ni vizuri kuwa makini na vitu unavyoviangalia, ni vitu vya aina gani. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kabla ya kulala, jifunze kuwa na tabia ya kusoma neno. Mtu anaweza kashinda kutwa nzima yuko kwenye kuchati WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Messenger, tukienda kwenye TikTok ndo kabisa. Lakini muulize, umekuwa na muda wa saa ngapi au muda gani au dakika ngapi za kusoma neno? Na ni Mkristo ambaye anajua kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake. Ni nafasi gani aliyompa huyo Yesu Bwana wake na Mwokozi wake hata kwa kulisoma neno lake? Kutwa nzima inaweza ikapita, wengine wiki, wengine wanakumbuka kuja kanisani tu, atakuja kukutana na tufungue Mathayo kanisani. Yeye mwenyewe hawezi kufungua Mathayo kule nyumbani kwake. Wengine hawana muda wa kusoma vitabu vingine vinavyohusiana na nini, elimu za Mungu. Huko ndo kabisa. Mtu anaweza akawa na simu yenye Biblia lakini akaona tatizo au anapoteza muda kwa kusoma hata mstari mmoja tu wa Biblia. Kwa namna hiyo huwezi kuwa na nguvu ya kushinda. Na ndio maana tunaona uzito kwa Wakristo. Wengi wetu hawana muda wa kuomba. Jambo la tatu ni uwe na muda wa maombi, na usiombe maombi ya kuzima moto. Jitahidi kuwa na tabia ya kuomba kuanzia dakika 5 na kuendelea mpaka nusu saa, kuendelea mpaka lisaa. Ikiwezekana nenda zaidi ya masaa 2. Haleluya. Mwana wa Mungu lazima awe na mahusiano na baba yake, na mahusiano yapo kwenye swala zima la mazungumzo. Mazungumzo yanatokana na nini? Kwa kusoma neno la Mungu atasema na wewe. Kwa kuomba Mungu atazungumza na wewe. Vile unavyoomba Mungu atakuwa na neno atakaloliweka ndani ya moyo wako, atazungumza na wewe kwa njia hiyo. Wengi wetu hatuna muda wa kutosha wa kufikiria habari za ufalme wa Mungu, ila tunawaza juu ya maisha. Mungu anatamani aone mchana unapofika uwe na muda wa kufikiria juu ya wema wake. Amekuamsha kwenye kitanda, amekupa nafasi ya kuiona siku nyingine. Rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, anasema hivyo kwenye Yeremia. Wewe kwako unaona rehema zipi hata uwe na muda wa kuwaza juu ya ukuu wa Mungu? Unapoamka, unapoanza kutembea, unawaza nini juu ya watoto wako? Watakula nini? Watakunywa nini? Utaishije? Maisha yako yatakuwaje? Utanunuaje gari? Utakuwaje na nyumba nzuri? Utatokaje kimaisha? Lakini ni nani anayewaza juu ya Mungu kwa mambo anayomtendea? Na wangapi wanaotendewa na Mungu wanaodumu kwa Mungu? Sababu ya watu kutokudumu kwa Mungu ni kwa sababu hawana muda wa kutafakari juu ya yale Mungu anayoyafanya kwa maisha yao. Kwa wanaona wana madeni mengi wanayomdai Mungu na hajawahi kuwatendea. Kwa mtu anakuja kwa Mungu akiwa amefura, mtu anakasirika mbele za Mungu, anasema mbona nimeanza kuja kila siku hapa sijaona chochote. Muulize, na Mungu naye akimuuliza kwa kazi nyingi alizotenda kwake na muda aliyompa, uhai aliyompa, ana uso unaoonekana. Kuna watu wamezaliwa hawana uso. Kuna watu wamezaliwa hawana miguu wala mikono. Wewe unakula, kuna watu wako kwenye njaa. Hilo tu halitoshi kumpa Mungu asante. Lakini unasema mbona mimi Mungu hajanitendea haya? Mbona Mungu hajanifanyia haya? Wewe umewahi kumfanyia Mungu nini hata uone una haki ya kumdai Mungu? Na ndio maana shetani anapata nafasi ya kutuletea ndoto mbaya, na anatuambia kabisa kwamba siku za kwako zinazokuja baadaye utakuwa ni mtu wa madeni. Siku za baadaye utakuwa ni mtu wa kupoteza kila kitu. Siku za baadaye utakuwa ni mtu usiye na ndoa. Siku za baadaye hutakuwa na furaha na mume wako au na mke wako. Siku za baadaye hutakuwa na furaha ya kuona hata watoto wako. Siku za baadaye kila ulichonacho kitapotea. Unajikuta kila kitu kinapotea. Anakupa taarifa kwenye ndoto lakini hujui. Kama ungesoma neno la Mungu, Mungu angezungumza na wewe kupitia hilo neno kwa namna ya zile ndoto unazoziota. Amen. Kuna watu mnaota ndoto upepo umeingia kimbunga, alafu mnatafuta mahali pa kukimbia. Wewe unafikiri mnatafuta mahali pa kukimbia maana yake ni nini? Ni maisha yako ya baadaye yanakuja. Utatafuta namna ya kuondoka na kwenda mahali pengine ukaishi.
Kwa nini? Kwa sababu kila kitu chako kitakuwa kimeharibiwa. Kimbunga tafsiri yake ni nini? Ni kukua, kuharibikiwa, kila kitu chako kupeperuka. Ninapomaliza kwa sababu ya muda, nataka uelewe hivi, maisha yako yamo mikononi mwa Mungu. Ili ufanikiwe unahitaji kuwa na partnership iliyo thabiti na Mungu. Acha tabia ya kuwa Mkristo wa mazoea. Acha Ukristo wa fashion ya kuonekana tu na wewe ulienda maombi. Mungu anataka mtu aliye tayari kuyafanya ya Mungu yaonekane kwa watu, kwa mwenendo, kwa tabia, kwa maneno, kwa muonekano.